Karibu tena Zedee Media, sehemu pekee ambapo unapata habari za kiburudani na stori zote zinazozidi kutrend katika mitandao ya kijamii. Karibu sana. Kama bado hujajiunga na sisi kwa kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification. Bwana, siku zote mapenzi bwana ni kitu ambacho huwa hakifichiki. Ndio maana mara nyingi sana wanasema kwamba ni kama kikohozi, hata kama ukikificha vipi, kuna kipindi tu utakohoa na watu watafahamu kwamba una kikohozi. Kwa hiyo hata mapenzi pia huwa hayafichiki, hata kama ukificha kiasi gani, ipo siku tu yatagundulika na yatafahamika kwa watu wengi. Diamond na Zuchu ni watu ambao walikuwa wanaficha ficha sana mahusiano yao, lakini kwa sasa mambo yote yako wazi na wote wamekuwa wakiyaweka wazi hayo mahusiano. Juzi kati tumeshuhudia Diamond aliweza kupokea zawadi kutoka kwa mrembo Zuchu, zawadi ya cheni fulani hivi ya dhahabu, cheni ambayo na kidani chenye sura ya mzee mzima Diamond, na cheni hiyo imegharimu zaidi ya milioni 26. Kwa mujibu wa maneno ya Zuchu mwenyewe, anasema kwamba cheni hiyo aliweza kuiandaa kwa muda wa miezi miwili, yani alimpa mtu oda ya kutengeneza cheni hiyo kwa muda wa miezi miwili, na pindi tu ambapo Diamond alivyopata kukumbuka siku yake ya kuzaliwa ilikuwa hayuko hapa Tanzania, kwa hivyo hakuweza kumpatia. Hata Diamond pia alivyoenda kule Afrika Kusini na Zuchu kumfuata, basi huko ndipo alipoweza kumpatia zawadi hiyo, kwa maana kwamba siku hiyo alivyopewa zawadi hiyo ndo siku ambayo hata Zuchu mwenyewe alikuwa anaipokea. Ni zawadi ambayo Diamond aliipenda na kuikubali na kusema kwamba Zuchu amekuwa mtu wa pekee sana katika maisha yake, amekuwa akimjulia na amekuwa akijua kitu gani ambacho Diamond anakipenda, kwa maana kwamba Zuchu anajiongeza sana na amekuwa mtu ambaye anafanya vitu tofauti na watu ambao waliwahi kuwa katika mahusiano na mzee mzima Diamond. Hiyo iko hivyo kwa sababu hata watu wa karibu kabisa na familia ya mzee mzima Diamond, hasa Juma Lokole, amekuwa akithibitisha hilo na kusema kwamba Zuchu amekuwa ni mtu wa kipekee kabisa kwa sababu amekuwa akijiongeza kila itwapo leo, ndio maana Diamond anamkubali ile kinomanoma. Sasa kwa furaha ambayo Diamond alikuwa nayo aliweza kumkumbatia Zuchu, hiyo ni kawaida tu, lakini kilichoshangaza wengi ni pindi tu ambapo Diamond alimkisi Zuchu, yani wote walikisi pamoja, kitu ambacho kiliweza kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, mpaka Babu Tale, meneja wa Diamond, kuweza kuzungumzia swala hilo na kusema kwamba inabidi sasa muweze kuoana kwa sababu mnanichelewesha. Hiyo inamaanisha kwamba Babu Tale yuko karibu kuoa, ndio maana anasema kwamba Diamond anamchelewesha. Kwa hivyo inabidi Diamond afanye haraka kuweza kuoa ili mwisho wa siku naye aweze kuoa na vitu kama hizo. Ni story ambayo imeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii, lakini Diamond alijibu tu kama utani kwamba mambo ya mabusu ni mambo ya kawaida kwa wenzetu huko, ni kama salam, na pia Zuchu ni msanii wangu, kwa hivyo siwezi kumuoa. Alijibu tu kama utani, lakini kitu ambacho kipo na story ambayo ipo kwa sasa ni kwamba kuna mipango mikubwa sana ambayo inapangwa kati ya Diamond pamoja na Zuchu, na hata kama hawataoana mwaka huu, lakini lazima Zuchu atavishwa pete na mzee mzima Diamond. Ndio maana Babu Tale akasema kwamba fanyeni haraka kwa sababu mnanichelewesha na mimi nina mipango yangu ya kuweza kuoa na vitu kama hizo. Bwana, hiyo ndio story ambayo imeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Cha kufanya tu ni kuweza kusubscribe channel hii ili usipitwe na story zote zinazozidi kutrend katika mitandao ya kijamii. Lakini pia usisahau kutoa maoni yako, tutashughulikia na kuyasoma pia. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi na asante sana kwa kuchagua Zedee Media.